Kaimu mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa barabara Octavian Mshiu ameipongeza TARURA mkoa wa Kigoma kwa kuendelea kujenga madaraja kwa teknolojia ya kisasa ya kutumia mawe. Kauli hiyo ameitoa alipofanya ziara mkoani hapa na kutembelea miradi ya ujenzi ya madaraja hayo.
Kwa kweli kwenye mkoa wa Kigoma wamekuwa mbele mno kwenye teknolojia hii ya ujengaji wa madaraja ya gharama nafuu ya kutumia mawe. Madaraja haya yameonyesha kwa kiasi kikubwa ufanisi wa hali ya juu, wananchi wa eneo wa Kigoma kupata huduma bora ya usafiri. Lakini niwapongeze ndugu zetu wa TARURA na Wizara ya TAMISEMI kwa ujumla. Wametuambia kwamba mwaka huu wanatarajia kujenga madaraja ya mawe 182 nchi nzima, na yote hiyo itakuwa kiasi kikubwa mno cha fedha ambayo ingeweza ikatumika. Ukiondoa hilo pia TARURA Kigoma wametuambia kwamba wana barabara nyingi nzuri za mawe na tumeziona, na sisi kama bodi ya mfuko wa barabara tumetamka kwamba tutawaunga mkono TARURA mkoa wa Kigoma ili waendelee kujenga madaraja mengi zaidi ya mawe na barabara ndefu.
Zuena Gwirerura ni mkazi wa kijiji cha Nyamihanga kilichopo katika halmashauri ya wilaya Buhigwe, ambapo ameiomba serikali kukamilisha daraja linalojengwa katika mto Ruiche, ambapo daraja hilo litaunganisha kijiji cha Kinazi na Nyamihanga ili kuweza kuchachua maendeleo ya wananchi.
Tatizo la hapo Nyamihanga ni juu ya daraja letu, tunahitaji mtusaidie ili mumalizie. Jamani, ni shida. Yaani pikipiki tumekutana wakati natoka nyumbani naenda shamba, kutoka Kinazi kwa kweli itakuwa ajali sana. Wengine walishakataa kuvuka huku ndani ya ngambo ya mto kwa ajili ya kukosa usafiri. Kwa hiyo tunahitaji mfanye kazi ili mumalizie. Faida ya kutunufaisha sisi usafiri. Sasa unaona kama mimi ni kilema sitembei. Sasa tatizo la huku ni shida kabisa. Hilo daraja jamani, tunahitaji mtusaidie ili liishe, vifaa vya hospitali vivuke ili hospitali ikamilike. Tunaona kama wajawazito wanaingia mpaka Munzeze. Tunaona hilo tatizo. Maana hapa Kwitanga kweli huduma ipo, ila mpaka uanzie kituo cha afya Munzeze. Maana sisi huduma yetu ni Munzeze au Janda. Sasa Janda napo kama una tatizo kubwa mpaka ulipie hela kutoka nani hii Nyamihanga mpaka Janda kwenda na kurudi ni shilingi 15,000.
Kwa upande wake, Engineer Godwin Mpinzile ambaye ni meneja wa TARURA mkoa wa Kigoma amewaasa wananchi wa kijiji cha Nyamihanga kuendelea kuiamini serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara, kwani daraja hilo litakapokamilika litakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi.
Hili daraja la mto Ruiche ambalo lina mita 32, mto mmeuona ulivyo mkubwa na maji yalivyo mengi, lenyewe limetumia milioni 156, lakini litawahudumia watu wa Nyamihanga vizuri sana na wataweza kufanya shughuli zao kwa za kiuchumi na za kijamii katika hali nzuri kuliko ilivyokuwa hapo awali. Tulipata wafadhili kutoka Ubelgiji kupitia shirika la Enabel ambao walikuwa na mradi wa kilimo, kwa hiyo walitusaidia kununua bidhaa za viwandani, lakini kama daraja la Ruiche na la Bweru, serikali kupitia TARURA iliweza kuweka fedha ambazo iliweza kununua mawe kwa sababu hayapatikani maeneo haya kwa karibu, lakini pia na wananchi kupitia kwenye halmashauri waliweza kuweka nguvu zao katika kuchimba misingi, katika kusogeza mawe. Kwa hiyo kazi hii imefanyika katika ushirikiano wa namna hiyo, na kwa hiyo umiliki wa wananchi upo ni mkubwa sana. Kwa hiyo wanalinda miundombinu hii kwa sababu nguvu zao zimetumika.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.